Mkutano wenu na tunakwenda kuzungumzia maandalizi ya mchezo namba 269 kati ya KMC FC na Simba Sports Club ambao utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi Selemani Matola pamoja na mchezaji wa Simba Sports Club Ali Salim ambao watazungumzia kwa upande wao maandalizi ya mchezo huo yakoje. Tukianza na mwalimu Matola, mmesaliwa na michezo minne kabla ya kumaliza msimu huu wa 2020 2021, lakini pia kimahesabu mnahitaji pointi 4 ili muweze kutangazwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu. Maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa kesho pamoja na michezo hiyo mingine mitatu itakayoendelea baada ya hapo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya dabi na kupoteza. Najua sasa tunaingia kwenye mechi ya KMC kwa sababu nayo sio mechi rahisi, mechi ni ngumu kama walivyosema. Tuna michezo minne, tunahitaji pointi, mimi nafikiri pointi 3. Wewe umesema pointi 4, lakini mimi nafikiri pointi 3 ambayo kama tunaweza kupata matokeo kesho basi tunakuwa mabingwa. Haitakuwa rahisi, KMC ni timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji ambao wanajielewa. Kwa hiyo najua kabisa haitakuwa mechi rahisi kabisa, mechi ni ngumu, lakini tumejiandaa vizuri pamoja na ugumu huo, tuhakikisha tunapata matokeo kesho na kuweza kuwa mabingwa katika ligi hii.
Aya, mwalimu amemaliza kuzungumza. Tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari.
Na mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa au majeruhi, kwa hiyo wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya KMC.
Swali la pili.
Nafikiri mechi Yanga ishapita kwa sababu baada ya mechi kuna mechi nyingine. Kwa hiyo tumeangalia makosa, tumeyafanyia kazi, hatuwezi kuyarudia tena. Kwa hiyo tutaanza vizuri na tuhakikishe tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Mimi nafikiri toka ligi inaanza kila mmoja anatafuta ubingwa na unafungwa sio kwamba unapenda, hapana. Hakuna mtu ambaye anayekuja kufungwa anapenda. Kwa hiyo mimi nafikiri italeta ugumu, lakini tunahitaji tupate matokeo na pamoja na ugumu huo tuwe mabingwa katika game ya kesho.
Anayemtangaza bingwa ni bodi ya ligi kuu Tanzania. Na kimahesabu Simba akishinda mchezo wa kesho anafikisha pointi 76 ambazo Young African pia anaweza kuzifikia. Bodi ya ligi haiwezi kumtangaza bingwa ambaye amefikisha pointi ambazo zinaweza kufikiwa. Kwa hiyo tutakapoenda kuiripoti hii tujitahidi kuiweka sawa. Kesho Simba akishinda hatotangazwa kuwa bingwa kwa sababu atafikisha pointi 76 ambazo Yanga pia wanaweza kuzifikisha. Nadhani iko sawa hiyo eh? Kwenye kuiripoti tusiwamislidi watu. Sawa, tuendelee sasa. Swali la mwisho.
Nafikiri hata kesho hatakuwepo. Yeye ni mwalimu alikuwa anasoma na kozi alikuwa anaisoma, kwa hiyo imefikia muda wa mitihani, ameenda nyumbani kufanya mitihani, lakini wiki ijayo atarejea na kuweza kuungana na timu.
Asante mwalimu na tukutakie maandalizi mema. Sasa labda tuzungumze na
Asante sana.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuwakabili KMC kwa mchezo wa kesho.
huo ndio ujumbe wake.
Sisi kama wachezaji na kwa jinsi tulivyojiandaa na maelekezo tuliyopokea kwa walimu wetu, tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri na tutashinda mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Kinatusukuma na kinatufanya pia kwamba kesho kama kesho, yani game ya kesho sisi tunaichukulia na uzito mkubwa, ili mradi tufanye vizuri, tucheze vizuri na tupate ushindi. Kwa hiyo hivyo yani, naamini hakuna kitu kitakachotuzuia kesho tusiweze kupata ushindi.